Njenga ambapo wakazi wa eneo la Mukuru kwa Njenga wamebaki kuhesabu hasara baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Kwenye mkasa huo hakuna ripoti ya aliyejeruhiwa au kufariki. Kulingana na wakazi, moto huo ulisababishwa na hitilafu za umeme kwenye vibanda vya maduka. Wenyeji wanaendeleza ghadhabu yao kwani magari ya zimamoto yaliwasili eneo hilo ingawa kwa kuchelewa.
Huu mkasa wa moto ulianza mwendo wa saa 6:30 usiku kuamkia leo, na kuna askari huwa kwa kanisa hapa ambaye nilipigia simu hiyo masaa akaniambia, "Eric, kuna moto umetuzidi hapa," na nikakimbia haraka na nikafahamisha bwana chief, nikafahamisha bwana OCS na viongozi wote wa hii area na fire brigade.
So tukikadiria mahasara ambayo tumepata ni karibu milioni 6 na kitu, na hatujui tutaanzia wapi.
Nilikuwa na salon, ilikuwa na vitu mingi sana, kulikuwa na hadi dryer, vitu za pesa mingi zimechomeka pale, sikuokoa chochote.
Hapo ndio tegemeo, hapo ndio school fees, hapo ndio chakula na kila kitu. So naomba serikali itusaidie.
Sasa kitu ya kwanza, hao watu wanazima moto, wakipigiwa simu hivi, afadhali wakuje mbio ile wanakujanga wakati wa maandamano, na wakuwe na maji.
Polisi kutoka Ruaka wamewakamata washukiwa sita wa uhalifu na kunasa bunduki mbili.